Kwa upande wa maadili kweli hilo siwezi kupinga, ni swala ambalo linaloendelea mpaka sasa. Na kukosa maadili ndio inatupotezea uaminifu kwa taasisi za kibenki. Lakini pia nao wanaangalia, mfano kama mimi Dynasty nimefika CRDB, NMB na NBC kutafuta mkopo, lazima kutakuwa na vile vigezo ambavyo havinikandamizi. Mimi mpaka kufungua kampuni tayari natakiwa niwe na leseni, TIN namba, nimepita BRELA kila sehemu. Kwa hiyo nikiwa na zile dokumenti na ninajijua kabisa mimi kwamba kile kitu ninachoenda kukifanya ni kitu ambacho kinanipa tija, sidhani kama wataweza kuninyima mkopo. Kwa kweli mwenye masikio na amesikia, mengi yameongelewa ya kujifunza. Lakini mimi kupitia kongamano hili bado nimepata vitu vipya zaidi na zaidi. Nilikuwa natengeneza vitu sijui masoko, lakini kupitia hili changamoto nimejifunza ni mbinu gani nitakazofanya ili niweze kupata masoko.
Kwa majina naitwa Athumani Ramadhani Salum, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpwapwa.
Wewe ni kati ya mmoja ambao leo umepata fursa ya kuweza kushiriki katika kongamano hili. Kitu gani hasa unatarajia kukipata baada ya kongamano hili kuweza kuishi?
Okay, kipekee kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Makamu wa Rais Dr. Philip Isidori Mpango kwa kushauriana vizuri na kutukumbuka sisi vijana. Hapo awali tunatambua kwamba zilitoka 10% katika halmashauri zetu, lakini zile 10% zikawa kama zina mkanganyiko, ilikuwa ni complicated, huwezi kupata mkopo mpaka muwe na kikundi cha watu watano. Lakini kwa namna alivyotueleza leo Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba maboresho yanayokuja ni mazuri zaidi, kwamba kijana mmoja anaweza akachukua mkopo yeye kama yeye na imetia hamasa zaidi kwamba unaweza ukachukua hadi milioni 50. Ni kitu cha kipekee ambacho hakijawahi kutokea na kinaenda kutokea. Tukirifaa nyuma hapo kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi swala ajenda ya vijana ni ajenda inayopewa kipaumbele sana, na pia tunakuja katika serikali yetu kwamba nchi yote ambayo inahitaji maendeleo wachochezi wakubwa ni vijana. Tunaangalia nchi kama China iko invested sana kwenye teknoloji, lakini na nchi nyingine ambazo zimekuwa. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunapotaka kwenda kufanikiwa ni lazima tutumie nguvu kubwa kwenye vijana. Kwa hiyo ndio maana kuvotokea changamoto hizo za mikopo kwenye 10%, serikali ikaona iketi na kufanya maboresho. Nadhani ni jambo zuri kwa vijana na wakae mkao wa kula. Asiogope mtu yoyote ambaye ni kijana, atoke achukue fomu aende akakope kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi.
Kwa jina anaitwa Maria Mapunda, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni inaitwa Malmap Fashion Design, kampuni ambayo inajihusisha zaidi na kushona na kudesign nguo za aina mbalimbali kama suti, kama the way ambavyo nimevaa mimi. Ni kijana ambaye nimeamua kujiajiri katika tasnia hiyo. Lakini sambamba na hayo, lakini mimi ni kamishna wa makongamano pamoja na midaharo TAHLISO, ambao ni taasisi inayojishughulisha na vyuo vikuu vyote Tanzania. Baada ya kusikia kuna kongamano kubwa kama hili hapa mkoani Dodoma, niliona ni busara mimi pia niweze kushiriki, kwa sababu moja ya kwamba naendelea kujifunza namna ya uandaaji wa makongamano, lakini pia ni fursa mbalimbali ambazo tumepatiwa vijana kuweza kujifunza. Ukiangalia leo kuna wataalamu wengi sana ambao wamewekwa hapa kwa ajili ya kutupatia ujuzi na maarifa ambayo yanaweza kawa ni chachu ya sisi kuendelea kupiga hatua. Mimi nimejiajiri katika tasnia ya mavazi, lakini ukiangalia leo tuko na vitu vingi vya kujifunza, hasa uwekezaji kwenye kilimo, kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo bado kama kijana na kesho nyingi na nafasi kubwa ya kuendelea kujifunza, kujiajiri katika namna tofauti tofauti. Lakini pia namna ambavyo naweza nikatafuta masoko yangu, namna ambavyo naweza nikahakikisha kwamba biashara yangu inakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo yako mengi ya kujifunza sana katika kongamano hili na nimefurahi sana kuhudhuria.
Kwa majina ninaitwa Moses Ngoo. Kwa neema ya Mungu ni katibu wa vijana KKT Diocese ya Dodoma. Tumekuja hapa kama vijana kuweza kushiriki kwenye hili kongamano ambalo limeandaliwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, na sisi kama vijana wa Dodoma tumeona tuchangamkie fursa sawa sawa na jinsi ambavyo kauli mbiu ambayo ipo kwenye kongamano letu, kuchangamkia fursa. Ndio. Changamoto kubwa sana ya maadili sasa hivi kwa vijana ni kubwa mno, na ni kweli vijana wengi wamekosa maadili hasa kulingana na jinsi ambavyo mfumo wetu wa maisha jinsi ulivyo. Na kitu cha msingi ninachokiona ambacho tunatakiwa kukipata kama vijana, Kwanza kutokuiga vitu ambavyo sio sahihi. Tanzania yetu ina utaratibu wake na misingi yake ambayo wazee wetu wa zamani walituachia. Kwa hiyo kama vijana tunaitakiwa tuanze kuiga ile misingi ambayo wazazi wetu walituachia. Lakini pia jambo jingine ambalo ninaliona, maadili mengi sana yanavunjika hasa kwa vijana ambayo tukiangalia kwenye mifumo ya kidini hawana hofu ya Mungu. Unajua ukishakuwa na hofu ya Mungu, vitu ambavyo havimpendezi Mungu huwezi ukavifanya. Sasa Tanzania yetu imegawanyika kwa mifumo tofauti tofauti. Sasa ushauri wangu ni kuona serikali kuwekeza zaidi kwa vijana hasa kwenye namna ambayo itaweza kuwasaidia hasa kwenye habari za maadili, ili kubadilika ile mifumo na kutokuiga mifumo ya nje ambayo vijana wa sasa hivi walio wengi sana wanajihusisha sana na mambo kama haya.
Kwa majina naitwa Goodluck Julius, natokea kikundi cha Faru Product Leather. Sisi tunajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za ngozi kama vile viatu, mikanda, waleti, mabegi na kadhalika. Nashukuru kwa kualikwa kwenye kongamano hili kwa sababu hiyo pia ni fursa mojawapo ya kujitangaza. Na kusemea changamoto iliyopo, changamoto ni bado kwenye soko, soko ni changamoto kidogo. Mimi ningeomba serikali itusaidie. Kuna taasisi mbalimbali za kiserikali zinakuwa zina uhitaji wa bidhaa kama hizi. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakatusaidia wakatupa tenda, mambo yakaenda vizuri. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni tuamke, tupambane, fursa ni nyingi sana. Serikali imeamua kuwashika vijana mkono, lakini vijana bado wamelala. Fursa ni nyingi sana. Huo ndio wito wangu kwa vijana.